Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno atume watendakazi katika shamba lake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, neno kuweka wakfu ni neno ambalo kwa kiasi fulani tumelizoea. Tunafahamu kwamba kuna vyombo vinavyowekwa wakfu. Tunafahamu kwamba kuna maeneo yanayowekwa wakfu. Na pia tunafahamu kwamba kuna watu wanaowekwa wakfu. Masomo yetu ya leo yanatutafakarisha juu ya wazo hilo la uwakfu. Kwa kifupi, kuweka wakfu kunamaanisha kuteua, kutenga, kuweka maalum, kutakatifuza kwa ajili ya Mungu na watu wake. Na leo tunasali na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya watu wake waliowekwa wakfu, yaani mapadre ambao leo wanamshukuru Mungu kwa baraka ya miaka 25 ya daraja la upadre. Mapadre hao wale walioko hapa ni Padre Joseph Matumaini, Padre Stefano Kaombe, Padre Gaudens Liaru na Padre Christoph Chezioski. Kabla ya kutafakari juu ya uwakfu wa watu hawa na katika kutafakari juu ya uwakfu wao, tuongozwe na neno la Mungu. Somo letu la kwanza limetutafakarisha juu ya uwakfu wa Walawi. Walawi walikuwa ni moja ya makabila 12 ya Israeli, lakini lilikuwa kabila maalum, kabila lililotengwa, lililoteuliwa na kuwekwa kwa malengo maalum. Walawi, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, walikuwa watu ambao hawapaswi kuhesabiwa inapofanyika sensa ya watu wengine. Lakini pia ni watu ambao hawakuwa na urithi miongoni mwa watu wao. Kwa hiyo hawakuwa na mashamba ya kurithi, hawakuwa na mali za binafsi na mambo kama hayo. Kwani walikuwa wanani basi? Walawi waliteuliwa na kutengwa maalum kwa ajili ya kupahudumia patakatifu, hema takatifu, hema ambamo ilihifadhiwa sanduku la agano, sanduku la ahadi kati ya Mungu na watu wake. Lakini sio hiyo tu, Walawi walihusika katika kutolea sadaka na kuongoza ibada takatifu. Kwa hiyo waliteuliwa Wakatakatifuzwa, wakawekwa maalum kwa ajili ya kupatunza patakatifu na kumtolea Mungu sadaka takatifu. Hilo la kuteuliwa Walawi halikuishia tu katika Agano la Kale. Katika somo la Injili tumemsikia mwinjili Luka akitufundisha juu ya kuteuliwa na kutumwa kwa wale 72. Naomba niweke sawa hapo. Inategemea unasoma wapi, lakini katika Injili nyingine utasoma waliteuliwa 70, na Injili nyingine inazungumza juu ya 72. Haidhuru. Hilo la mkanganyiko kati ya 70 na 72 lisiwatie wasiwasi, kwani namba 70 au namba 72 ni namba kamilifu, ni namba shirikishi, ni namba inayojumlisha yote yanayotakiwa. Sasa hao 70 au 72 walikamilisha, walishirikisha au walibeba ukamilifu upi? Tukumbuke kwamba kabla ya kuwatuma hao 72, Yesu aliwatuma mitume 12 waende wamtangulie, waende wakahubiri kwamba ufalme wa Mungu umewadia, waponye wagonjwa, wafufue wafu, waondoe pepo na mambo kama hayo. Na pamoja na hayo kutangaza ujio wa zama mpya. Leo hawa 72 wanaotumwa wanatumwa kwa maeneo mapana zaidi kuliko mitume 12. Mitume, tukumbuke, walielekezwa zaidi kwenye makabila 12 ya Israeli, na kwa haki, kwa sababu Israeli lilikuwa taifa teule la Mungu, taifa la kwanza la agano, taifa ambalo Mungu alipenda liwe chombo cha kueneza baraka yake kwa walimwengu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo hakuja ili awakomboe tu Waisraeli. Amekuja kwa ajili ya watu wote, Wayahudi na Wayunani, na watu wa kila taifa, kila kabila, kila lugha, kila jamaa, watu wa ulimwenguni kote. Na anapowatuma hawa 72, ina maana ifuatayo: anawateua wajumbe wa kutosha kwa ulimwengu wote, waende wamtangulie, wawatangazie watu habari zake, wawatangazie kufika kwa utawala wa Mungu. Anawatuma wakahubiri kuwadia kwa utawala huo. Katika somo la Injili tulilosikia, tunaambiwa yafuatayo. Kwanza, katika kuenenda kwao wanaagizwa wamtumainie Mungu, wamtegemee Mungu peke yake, sio vitu, sio watu, sio malimwengu.
na sio chochote kile cha kupita. Jambo la pili, wanatumwa watangaze kwamba utawala wa Mungu umewadia, na utawala huo unakuja kwa ajili ya watu wote. Jambo la tatu, wanatumwa wawe wajumbe wa amani. Nendeni katika kila mji, kijiji, kitongoji na popote pale, muwasalimu watu mkiwatakia amani ya Bwana. Muambie amani ya Bwana iwe nanyi. Hiyo amani maana yake ni nini? Ndugu zangu, amani waliotumwa wajumbe wa Kristo kuipeleka, kuieneza na kuijenga ni utimilifu wa baraka zote, ni utimilifu wa neema zote. Na ndani ya kanisa tunakuta baraka zote, neema zote, makuu yote ya Mungu. Watu wote wanaoteuliwa na kutumwa kwenda kuhubiri habari njema wanatumwa wakawe wajumbe wa amani, amani ya Kristo, amani ya Bwana kwa ulimwengu. Na leo ndugu zangu, tunaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya mapadri wetu wanne. Mapadri hawa wameitwa, wameteuliwa, wamewekwa wakfu wawe wajumbe wa Kristo, makasisi wake, watumishi wa kanisa na ulimwengu. Katika somo la pili tumesikia maelezo kuhusu kuhani, na maelezo hayo yanawahusu hata hawa tunaowaadhimisha leo. Tumesikia kwamba kila kuhani mkuu huteuliwa na kuwekwa na Mungu, huteuliwa kutoka miongoni mwa watu na kuwekwa kwa ajili ya watu, amtolee Mungu sala na sadaka takatifu. Hawa tunaoadhimisha leo walishawekwa wakfu walipobatizwa. Kwa ubatizo walitengwa, wakatakatifuzwa, wakaunganishwa na Kristo. Lakini Mungu aliyewateua vile amependa kuendelea kuwateua na kuwaweka maalum katika kanisa lake. Hawa ni makasisi wa Bwana, ni wateule wa Bwana, wameteuliwa kutoka miongoni mwenu, kutoka kati yenu, wawe wahudumu wenu, wawe wahudumu wa mafumbo matakatifu, wawahubirie neno la Mungu, wawatakatifuze, wawaongoze, wawaadhimishie matakatifu. Wameshafanya hilo sasa kwa miaka 25, na leo tunaungana nao kumshukuru Mungu kwanza kwa zawadi ya uhai.
Pili, kwa zawadi ya wito. Tatu, kwa zawadi ya daraja takatifu. Na nne, kwa zawadi ya huduma ndani ya kanisa kwa kipindi hicho cha miaka 25. Tunapofanya hivyo, nirudie tena kusema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wao, kwa kuwa kila mmoja wao ni zawadi kwetu. Pili, tunaendelea kuwaombea afya njema, nguvu, udumifu katika wito wao na ukomavu katika kuendelea kulihudumia taifa la Mungu. Miaka 25, ndugu zangu, ni safari ndefu, ni kipindi kirefu. Walipoanza kama mapadre walikuwa vijana. Leo ukiwatazama na miaka yao 25, hapa na pale wanaonyesha makunyanzi. Hayo makunyanzi siyo ya kuzomewa. Napenda kuyaona kama makunyanzi ya ukomavu, na ninawaomba na kuwaalika sasa wajitambue kama wazee ndani ya kanisa, watuonyeshe ukomavu zaidi na zaidi, watuonyeshe utayari wa kutenda kazi ya Mungu, watutangulie kwa mfano wao mwema wa sala, wa busara, wa ibada, wa unyofu na utakatifu. Mungu ambaye amewajalia miaka 25 awadumishe katika afya njema, muweze mkafikia kuadhimisha miaka mingine 25, yaani mtimize miaka 50 katika maisha ya upadre. Nawaalika hata siku moja msijute kuwa mapadre. Hata siku moja msijute kwamba mmekumbatia wito huo, na hata siku moja msishawishike kutazama nyuma au pembeni. Msimamo wenu uwe mbele daima pamoja na Kristo, na neema ya Mungu idumu nanyi daima.